Matokeo ya awali katika uchaguzi mkuu wa Uganda yanaonyesha Rais Yoweri Museveni akiwa kifua mbele, huku mgombea wa upinzani Bobi Wine akidai jeshi limeingia katika makazi yake. Utasikia mtizamo wa kutoka nje ya Uganda kuhusu zoezi zima la uchaguzi huo mkuu.
Kwamba kila unapoitwa uchaguzi hufanyika shughuli fulani ambayo inafanana kidogo sana na uchaguzi, lakini kinachotumika hasa kinachofanyika ni kuhalalisha hao walioko madarakani waendelee kuwa madarakani basi.
Na shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa laelezea wasiwasi kuhusu hali ya kibinadamu inayowakabili wakimbizi wa Eritrea kaskazini mwa Ethiopia. Matangazo haya yanakujia pia mubashara kupitia ukurasa wetu wa Facebook, tafuta DW Kiswahili. Mimi ni Bruce Amani. Mgombea wa upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine amesema jeshi limeingia nyumbani kwake na kuchukua udhibiti kamili, akiongeza kuwa yumo katika matatizo makubwa. Matokeo ya awali yameendelea kumweka mbele Rais Yoweri Museveni, huku akifuatiwa kwa umbali na Bobi Wine ambaye amedai kushinda na kupinga matokeo yanayotangazwa na tume ya uchaguzi. Silvia Mwehozi ndiye aliyefuatilia hayo na hii hapa taarifa yake.
Bobi Wine, mwanamuziki ambaye aligeukia siasa, amesema hayo kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter saa chache kabla ya kudai kuwa uchaguzi huo uligubikwa na udanganyifu. Nikimnukuu, anasema hakuna hata mtu mmoja kati ya waliotuvamia anayezungumza nasi. Tupo katika matatizo makubwa, tumezingirwa. Mwisho wa kumnukuu. Katika mkutano wake wa awali na waandishi wa habari, Bobi Wine amesema chochote kinachotangazwa ni batili, huku akijitaja kuwa yeye ni rais mteule. Zaidi anasema
Several of our phone numbers, mine and my wife,
Namba kadhaa za simu ikiwemo yangu na ya mke wangu zimefungwa.
connected The military is deployed everywhere.
Zimefungwa kinyume cha sheria. Jeshi liko kila sehemu.
The dictatorship is in panic.
Utawala wa kiimla upo katika mashaka makubwa.
In the coming hours, I will once again address the nation and hopefully speak about the way forward for our people.
Saa chache zijazo nitahutubia taifa kutoa mwelekeo wa kinachofuata kwa watu wetu, lakini mwishowe tunamwondoa dikteta.
Ultimately, are removing a dictator.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi hata hivyo imesema mzigo umebaki kwa mgombea huyo kuthibitisha madai ya kuwepo na udanganyifu. Bobi Wine amesema atawasilisha ushahidi wa kura ambazo zilipigwa kabla pamoja na hitilafu nyinginezo pindi huduma ya intaneti itakaporejeshwa. Kulingana na matokeo ya awali yaliyotolewa na tume ya uchaguzi, Museveni mpaka sasa amepata asilimia 65 na Bobi Wine anazo asilimia 27 ya asilimia 29 ya kura zilizohesabiwa. Matokeo kamili yanatarajiwa kutolewa kesho Jumamosi. Mwanasiasa huyo anakusudia kufanya maandamano ya amani kupinga matokeo hayo yaliyotangazwa na kuongeza kwamba hatua za kisheria zitafuata. Wagombea nchini humo wana uwezo wa kupinga matokeo katika mahakama ya juu. Uchaguzi wa Uganda kwa kiasi kikubwa ulifanyika kwa amani, lakini kampeni za uchaguzi huo zilitawaliwa na vurugu, huku mwanasiasa huyo akikamatwa mara kadhaa kwa makosa tofauti na wanachama wa chama chake pia wengi walikamatwa. Waangalizi wameripoti kupata ugumu katika kufuatilia uchaguzi huo, ikiwemo kupatiwa vitambulisho. Kiongozi mmoja wa kundi la uangalizi la nchini humo, Charity Ahimbisibwe, amesema kwamba yeye alikamatwa wakati akikutana na mwandishi wa habari hotelini jijini Kampala. Alipelekwa kituo cha polisi kabla ya kuelezwa makosa yake. Tume ya uchaguzi imesema hadi kufikia sasa Museveni amejizolea kura zaidi ya milioni 2 na Bobi Wine naye amejizolea kura takriban milioni 1, ikiwa ni asilimia 29 ya kura zilizohesabiwa. Huduma ya internet imeendelea kutopatikana hadi jioni hii baada ya serikali kuamuru ifungwe siku ya Jumatano, lakini tume ya uchaguzi imesema hilo halikuathiri mchakato mzima.
Namna ili kujua mengi zaidi yanayojiri, tunaungana moja kwa moja kwa njia ya simu na mwandishi wetu Lubega Emmanuel akiwa mjini Kampala. Lubega, nini kipya kufikia sasa?
Sasa hivi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ametoa matokeo ambayo kwa sasa wamehakikisha kwamba ni rasmi hadi kufikia wakati huu ambapo Rais Museveni anaongoza kwa asilimia 62.74 akifuatwa na Bobi Wine kwa asilimia 29.54, hapo ambapo Rais Museveni ana kura 3,091,725 na Bobi Wine ana 1,450,805.
Lubega, mapema leo kiongozi wa upinzani Bobi Wine alizungumza na waandishi wa habari katika makazi yake na kupinga matokeo yanayotolewa na tume ya uchaguzi. Yeye mwenyewe amejitangaza kwamba ni rais mteule, lakini amesema muda mfupi uliopita kwamba jeshi limechukua usukani katika makazi yake, limeingia na kwa sasa yuko katika matatizo makubwa. Unaweza kuthibitisha hiki?
Ndiyo, nimepata habari hizi kwa naibu msemaji wa majeshi ambaye hivi sasa anasema kuwa ni kuhusiana na hali ambapo Bobi Wine alipokea wageni ambao walikataa kupitia kwenye lango, lakini waliamua kupitia kwenye uzio, waliamua kuruka uzio. Sasa wakadhani kwamba watu hao wangekuwa pengine wana nia ya kuhatarisha maisha yake, ndio maana wao wameweza kuongeza usalama na ulinzi kwenye makazi yake, lakini wanadai kwamba hawana nia yote ya kumkamata, ila kuhakikisha kwamba yuko salama na kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye anafika kwake anatoa sababu za kumfikia. Manake yule mmoja ambaye alipojaribu tena kutoka akakamatwa, yule mmoja kati ya wageni hao watatu.
Kuna maelezo yoyote kuhusu wageni hawa ambao walitumia uzio kuingia katika makazi ya mgombea urais na sio kutumia katika lango kuu?
Polisi haijatoa taarifa kamili kuhusu watu hao ni akina nani na walikuwa na sababu gani. Wanasema bado wanaendelea na uchunguzi, ila pengine nikuelezee pengine kuhusu wale wadau katika asasi za kiraia waliokamatwa ambao walikuwa wameanzisha kituo chao cha kuhesabu kura. Wadau 27 wanaharakati wa haki za binadamu katika mashirika yasiyo ya kiraia walikamatwa hapo jana na hadi sasa hajulikani hatima yao.
Tumesikia sana kuanzia leo asubuhi kutoka upande wa upinzani na hata tume ya uchaguzi inaendelea kutoa habari, lakini hatujamsikia mgombea urais wa chama tawala Rais Yoweri Museveni. Kuna taarifa yoyote kwamba huenda akatoa hotuba?
Hadi sasa hatuna habari zozote kama atatoa taarifa yoyote. Mara nyingi yeye huwa hatoi tamko lolote wakati zoezi kama hili la kuhesabu kura na kutoa na kutangaza matokeo likiendelea, hadi pale pengine baada ya saa 10 kesho, pengine akitangazwa mshindi ama akitangazwa mshindwa, pengine hapo ndio tutakapotaraji kwamba atasema chochote.
Ni Lubega Emmanuel akituripotia kutoka Kampala, Uganda. Uchaguzi huu bila shaka unafuatiliwa kwa karibu na mataifa mengine hasa ya jirani, ikiwa ni chini ya miezi mitatu tu baada ya ule wa Tanzania, na kuna baadhi ya mambo yanayofananishwa katika matukio hayo mawili, lakini kinachojitokeza wazi zaidi ni tuhuma za kuwepo uchakachuaji. Nimezungumza na Jenerali Ulimwengu, mchambuzi wa masuala ya kisiasa akiwa Dar es Salaam, na kwanza nimemuuliza kuhusu swala la uhalali wa zoezi zima, hasa wakati ambapo tayari kuna tuhuma za matukio ya udanganyifu na matokeo kamili bado hata hayajatangazwa.
Uhalali wenyewe utakuwa na shaka kama ulivyo uhalali wa matokeo ya uchaguzi katika chaguzi nyingi sana za Afrika. Ni mara chache sana ambapo nchi za Kiafrika zimefanya uchaguzi na washindani wote wakaridhika kwamba wametendewa haki. Unaweza kazihesabu nchi za Afrika ambazo kwa ujumla wake watu hata waangalizi kutoka nje huwa wanasema kwamba hapa angalau tumeona kwamba haki imetendeka. Kulikuwa na kasoro za hapa na pale, lakini kwa ujumla watu walishiriki kwa usawa na kwa haki, na aliyeshinda kashinda na aliyeshindwa mara nyingi anakubali. Lakini sidhani kwamba hiyo ni hali katika nchi ya Uganda na hasa katika uchaguzi huu, na si mara ya kwanza imetokea. Ni kwamba huyu mpinzani wa Yoweri Museveni ni mpya tu, na ni kama vile Waafrika wamezoea sasa kwamba kila unapoitwa uchaguzi hufanyika shughuli fulani ambayo inafanana kidogo sana na uchaguzi, lakini kinachotumika hasa kinachofanyika ni kuhalalisha hao walioko madarakani waendelee kuwa madarakani basi.
Bobi Wine ambaye ndiye mshindani wa karibu sana wa Rais Yoweri Museveni amejitokeza mapema leo na kusema amemshinda kwa mbali sana Museveni, na amesema wafuasi wake wana haki ya kuandamana kudai haki. Tunafahamu, lakini bado matokeo yanaendelea kutangazwa na ni mapema mno kusema, licha ya kwamba Museveni anaongoza. Unadhani hatua ya Wine kujitokeza mapema hivi inaashiria nini?
Labda ni kwa kuhofu kwamba kitakachofanywa na tume ya uchaguzi itakuwa ni kumtangaza Yoweri, kwa hiyo anawawahi yeye kabla wao hawajamtangaza Yoweri Museveni. Lakini sidhani kama ni jambo la busara. Angesubiri labda mpaka hiyo tume itangaze, na kama nadhani kwamba tume imekosea au imefanya udanganyifu, basi aseme hapo baada, kwa sababu kutangaza yeye wakati tume haijatangaza nayo na si hatua nzuri sana.
Kwa sababu bila shaka inaweza kusababisha vurugu na watu kuingia tena mitaani na kuanza kukabiliana.
Inaweza ikasababisha vurugu, lakini vile vile vurugu zinaweza kusababishwa na mambo mengine. Kwa mfano, iwapo itadhihirika kabisa kwamba haki haikutendeka na kwamba mtu aliyeshinda hajapewa haki yake, hajatangazwa kwamba kashinda, vile vile inaweza kaleta vurugu.
Inavyoonekana, kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote yatakayotokea, basi Museveni ataweza kutangazwa mshindi na kuongoza kwa muhula wa sita, na itakuwa ni miongo minne ya kuwa madarakani. Unadhani ni changamoto gani kubwa ambayo itamkabili madarakani?
Sidhani kama ana uongozi wa kuendeleza sasa hivi, si uongozi tena, ataendeleza utawala wake, lakini uongozi, nguvu na akili na upeo wa uongozi ulishakwisha zamani sana. Sasa hivi iliyobaki ni kuendeleza utawala tu, hivyo hivyo kwa kusuasua. Bora liende, kila kukicha tunaangalia hali inavyoenda, lakini uongozi huu ulishakwisha zamani sana. Alivyokuwa bado ni mwana mapinduzi, ni mtu mwenye maono makali juu ya mustakabali wa Afrika, lakini sasa hivi amebaki ni madarakani tu na kukusanya mali na awe tajiri kuliko Uganda wote, na ndivyo atakavyoendelea na ndivyo atakavyokumbukwa.
Ni Jenerali Ulimwengu, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, akitupia jicho uchaguzi wa Uganda.